BabaLevo, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida, niambie ndugu yangu.
Shwari, tunaenda Kigoma kwanza, huko wewe ni nyumbani kabisa, ni sio mgeni. So far labda unazungumzia safari tangia tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa tulipofika, tunakaribia Kigoma.
Yes, ni kweli hapa tumebakiza lisali moja tuweze kufika Kigoma mjini. Yeah.
Safari unaionaje?
Safari kwa ni nzuri sana, tumeenjoy, tumecheza mziki, tumekula, tumekunywa kwa tani yetu na kila kitu. Diamond Platnumz ameonyesha kitu cha ajabu sana. Ameonyesha kitu cha ajabu sana kwa sababu jinsi wingi wa watu uliomo humu, mabewa karibia 8, alafu yote yanakula yanakunywa. Na kati mimi mwenyewe ukinipa dancers wanne tu, yaani niwalishe, niwavishe, wale wanywe, jasho linanitoka. Lakini humu wako watu zaidi ya 300 wanakula na kunywa kama harusi na mziki wanacheza. Kwa tumeenjoy, yani safari haichoshi. Yeah.
Najua kwamba wewe ni diwani, una majukumu mengi sana ya kiserikali, lakini hapa katikati, pole by the way, umeshafanya interviews nyingi sana kuhusiana na wewe kwenda jela na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuzungumzie sana hayo. Labda kwa kiasi gani ulikuwa na miss hizi moments za kukaa na wasanii wenzako kwenye matukio kama haya?
Nilikuwa na miss sana, nilikuwa na miss sana. Nikiwa gerezani nilikuwa nasikiza radio, naangalia TV. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vitu inaniumiza sana, nasema wenzangu wanaenda, hata mimi ningekuwepo ningeenda kufanya kazi, lakini nikasema huu ni muda pekee wa kukaa na kuanza kuandika nyimbo. Niandike nyimbo zangu ili nikitoka sasa niwe na nguvu ya kuweza kuitwa kwenye matamasha makubwa. Maana kuitwa kwenye matamasha makubwa lazima uwe na nyimbo zenye nguvu. Ndio maana nikiwa gerezani nikaandika ngoma yangu mpya inaitwa High na Low, ambayo kusema kweli naamini uandishi wake na kila kitu nimejitahidi sana. Lakini ngoma ya pili nikaandika ngoma inaitwa Kabugubugu, ambayo nilimwandikia mdogo wangu huyu hapa anaitwa Snopa Big Sam Daddy, yeye pamoja na Shilole. Umeelewa vizuri? Yeah, mimi nikasimama kwenye chorus. Na ngoma zote nimerelease na sasa hivi ndo zinakwenda, tunaenda kufanyia kushoot video pia kuhakikisha tunaziachia zikiwa na video.
Wewe anakuaje kwanza mzee?
Poa brother.
Shwari.
Shwari.
Wewe nawe si wa Kigoma mwanangu?
Yeah, mimi wa Kigoma pia.
Kwa BabaLevo ameamua kusaidia vya kwao. By the way ni ahadi ambazo aliahidi. Kwa hiyo hii ni kama utekelezaji. Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu kana mtu kama BabaLevo ni mtu mkubwa pia, hata nyumbani pia anaheshimika, na namshukuru kwa kuahidi na kutenda kile kitu. Yeah, kwa sababu naamini ye mwenyewe pia alitaka kuonesha kusaidia mtu ambaye ana juhudi pia. Yeah, na mimi juhudi hizo nizionesha na yeye kama amenisaidia. Yeah.
Na wimbo ambao umekuandikia, maana umeshirikiana na Shilole, yeye amefanya chorus. Huyu ndo msanii wa kwanza unafanya naye kazi mkubwa ukiacha BabaLevo, unamzungumzia Shilole.
Nafikiri ngoma yangu ya kwanza inaitwa Teamo, nimefanya na Tundaman. Imepigwa pigwa sana station zote nafikiri Tanzania. Na ili ni ngoma ambayo ya upcoming ambayo ilibahatika kuchezwa Trace. Yeah. Lakini hii ndo ngoma ya pili sasa nafanya na Star pia. Yeah, na nakumbuka zamani kidogo niliwahi kufanya na marehemu Sharo Millionaire nikiwa na BabaLevo pia. Yeah.
Safi, leo upo kwenye train ya Diamond kuelekea Kigoma na humu kuna wasanii wengi, kuna producers vile vile ambao ni wakali na wazuri. BabaLevo naamini kwa nafasi yake anaweza asikusaidie hela lakini akakusaidia connection. So far kishafanyika kitu kama hicho pengine?
Yeah. Kuna connection kashazifanya, kuna wasanii baadhi kashawaambia na msanii wangu nitakuwa mfanye kazi. Kwa kuna collab nafikiri baada hii trend. Kwanza mimi nashukuru kwa yeye brother kwa kuamua kusafiri na mimi, kwa sababu imekuwa ni connection zaidi ya connection, kwa sababu amenikutanisha na wasanii wakubwa pia na ameniombea collab. Nafikiri collab zitakuwa nyingi sana. Yeah, hii safari imekuwa na matunda mazuri sana kwangu. Yeah.
BabaLevo, tupo kwenye safari lakini nikikuangalia muonekano wako ni mtu ambaye ni kama huna shida kabisa. Na tunafahamu ni muda mchache tangia umetoka gerezani. Watu wanajiuliza mbona BabaLevo hajakonda na nini? Ili gereza gani ambalo alifunga BabaLevo?
Unajua watu wengi kweli walijiuliza kwa nini BabaLevo hajatoka, amekonda, ameisha na vitu kama hivyo, hasa wale ambao wana chuki dhidi yangu. Lakini kitu cha kwanza, ukifungwa gerezani unatakiwa ufungue moyo. Yaani useme nimefungwa gerezani, nitakaa gerezani mpaka pale ambapo kifungo changu kitaisha. Ukishafungua moyo hivyo, basi unajua kukonda ni stress, mawazo na nini, unakuwa unawaza jamani nitatoka lini, nakuaje, mbona nakula maharage, mbona nakula nini. Ukifungwa unataka nimefungwa, natakiwa nile maharage na maugali ambayo hayajaiva, kama yameiva yameiva, mpaka nitakapotoka. Na hapo moyo ukishafunguka basi unaishi kwa raha tu.
Kuna vitu gani ambavyo ni vya kifamilia vimesimama baada ya wewe kuweza kuwa ndani na umerudi sasa hivi una struggle kuvirudisha kuweka sawa?
Pesa, fedha, kwa sababu nilifungwa nikiwa na wadai manispaa miezi 5 na nimekaa gerezani miezi 4. Mpaka leo hii bado hawajanilipa chochote. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba na wadai miezi 10. Kwa hiyo Hichi kinanisababisha mimi nakosa hela hata ya kuwapeleka watoto wangu shule kufani, kwa sababu nakuwa sina hela. Nimefanya kuja kufanya kazi ya Diamond Platnumz, labda nitapata riski kidogo ambayo inaweza kanisababisha ni push.
Safi, na Diamond najua amekuwa ni mshikaji wako na kama hiyo haitoshi ni mwana Kigoma mwenzako. Labda sijajua kama alikutafuta baada ya kutoka gerezani kabla ya hii safari na pengine kuzungumza changamoto zako, kukusaidia, kukupush na nini.
Diamond ni kweli ni mtu wa Kigoma, tunatoka naye sehemu moja, lakini hatujawa na ushikaji huo wa kuanza kutafutana na nini na nini, hapana. Au sio bwana? Yeye ana kazi zake na mimi nina kazi zangu. Tukiwa tuna kazi ya pamoja tutaitana, tutafanya kazi. Tukiwa akiwa na mishe zake na mimi napiga mishe zangu. Kwa hiyo kusema kweli hajanitafuta na wala mimi simlaumu, kwa sababu hatuna urafiki huo wa kusema ati kama tutafutane tunachati, hamna. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi na ni hajai enda jela, kitu gani unamshauri anatakiwa asifanye ama kosa gani? Tunaamini kuna makosa mengi yanaweza kumfunga mtu, lakini kuna mengine labda yanatokeaga tu sometimes unajikuta upo ndani. Kitu gani unaweza kumshauri?
Mimi nachoweza kumshauri, kitu chochote ambacho kinaweza kikaisha kwa njia ya kawaida kiishe kwa njia ya kawaida. Hakuna haja ya kufikishana mapolisi au kama mkafikishana mpaka mahakamani, hapana. Kwa sababu nilichogundua unaweza ukawa na haki na ukaenda mahakamani ukafungwa. Kwa hiyo kama una issue inaweza ikaisha tu kwa mwenyekiti wa mtaa, diwani au polisi, mkafika pale mkakubaliana yakaisha, yakaisha, yaishe. Yaani haina haja ya kukoma twende mahakamani, twende mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku unaweza mahakama ikakusurprise. Yeah.
Bwana bro, asante sana kwa time yako mzee.
Shukran sana bro, shukran sana. Na nashukuru Tanzania waendelee kunisupport. Ngoma yangu mpya inaitwa Kabugubugu, niko na Shilole na BabaLevo.
YouTube unatumia jina gani na Instagram?
YouTube natumia Snopa Big Sam, SNOPABIGSOME, na Instagram pia hivyo hivyo Snopa Big Sam, SNOPABIGSOME. Yeah.
Big time mzee.
Shukran bro.
Poa.
Safari unaionaje? Na utaniambia ndio mara ya kwanza unasafiri na treni ama ushasafiri mara kadhaa?
Nilishawahi kusafiri na train lakini kipindi cha nyuma sana, kwa sababu ndio ulikuwa usafiri mkubwa ambao tunatumia sisi watu wa Shinyanga. Lakini kwa sasa hivi nimesafiri pia naona yani utofauti sana, sio kama treni za zamani. Treni za zamani zilikuwa kidogo ziko analog. Lakini sasa hivi naona treni za sasa hivi yani zimekuwa ziko vile yani za kisasa zaidi kiukweli, yeah.
Safi. Diamond kwanza, siku ya kwanza anavyokuposti, sijajua pengine alikutafuta private kujua ratiba yako ndo aka confirm kwa kuposti na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwaje, ulijisikiaje kuona unaalikwa kwenye sherehe za miaka 10 ya kusherehekea muziki wake?
Kwanza cha kwanza nilishukuru sana kuona ni kwamba amenithamini mpaka kunipa nafasi hiyo ya kuja kusherehekea miaka 10 yake. Na nilijiona kwamba ameniona ni mmoja kati ya familia yake, kwa sababu unapofikisha muda fulani unaangalia na watu ambao unataka kuwaalika, basi nilijisikia vizuri kwa kweli.
Safi. Na umekuwa ni star, ni miongoni katika mastaa wachache ambao wapo kwenye list ya watu wanaoelekea Kigoma. Sijajua pengine mbali na kujisikia vizuri, kuna ushikaji pengine kwa sababu tunategemea kuna ile chemistry ambayo ingekuwa before na nini, labda mna ushikaji huu hamwamwagi kuonesha huko social media.
Ya, cha kwanza niweza nikasema kwamba Diamond kama Diamond ni mdogo wangu wa muda mrefu, toka anaanza mziki tulikuwa pamoja bega kwa bega, na kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaweza tukafanya nini nini, ushauri na kila kitu, kwa sababu sisi nilikuwa ni kama ni mtu ambaye nimetangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikasema ni family friendly na mimi. Sema tu ndo ile si lazima kila siku hadi media zijue, lakini mi dada yake kiukweli, yeah.
Safi, wewe ni mtu wa Bongo Movie na kila mtu anafahamu hilo. Ushafanya makubwa mengi sana. Yaani ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanatazamwa na vizazi vya sasa hivi kuiga na kujifunza mengi mazuri kutoka kwenu. Kuna siku Shamsa Ford aliandika kwenye Instagram yake, na huyu ni mshikaji wako by the way, akasema kwamba kwa speed ya Diamond anayowekeza kwenye muziki na nini na kuingarisha industry ukiacha wasanii wengine na nini, anatamani kama wangehamia huku upande wa Bongo Movie at least ya boost kidogo na nyie mfike sehemu. Labda wewe hii unaionaje na pengine uliiona hii posti?
Kwani niliona hata mimi naona ni nzuri zaidi, kwa sababu kitu kinachotakiwa kufanyika kwanza, cha kwanza utakapoamua kufanya kitu uwe na usubutu wa kuweza kufanya. Kwa mfano mtu kama Diamond ameweza kusubutu kufanya, kwa sababu katika maisha kuna muda mwingine lazima ujitoe, yani usiangalie kwamba itakuwaje, umenielewa? Yani ujitoe, yani wewe mwenyewe. Kwa hiyo na kuna vitu vinatakiwa vifanyike ili kusudi sanaa yetu iweze kufika juu zaidi. Kwanza lazima tupate kujitangaza sisi wenyewe. Umeona? Kwa hiyo tujitangaze vizuri sana ili kusudi tuweze kukuza ile sanaa kidogo iwe gumzo. Ya, mimi sioni kama kuna ubaya kama pia akigeukia upande huu wa kwetu, tukaweza kuungana naye tutafanya kazi, wala hamna kinachoshindikana.
Safi, labda tunaelekea sasa hivi tunakaribia Kigoma, tushapita mikoa, tumepita Morogoro, tumepita Tabora, tumepita Dodoma vile vile. Kitu gani kimekushangaza njiani ukutegemea kabisa kukiona?
Cha kwanza kilichonishangaza, nimeona kwamba wananchi wengi ambao wako kuanzia mikoani mpaka wilaya zote tulizopita wana mapenzi na wasanii, wameweza kumpokea vizuri Diamond na timu yake. Yaani kiukweli kuna vitu vimenishangaza kuona kama watu wana mapenzi na sisi wasanii. Yaani wanatuelewa, wanatuthamini, wanatupenda. Tofauti na sisi tunavyofikiria. Labda unaweza ukasema ni Dar es Salaam tu, labda Morogoro bado mjini, lakini huwezi kuamini mpaka unapita hapo sijui Uvinza, sijui wapi, vijijini kabisa, lakini watu bado wana vibe na sisi wasanii. Hilo limenishangaza kwa kweli.
Hii inakupa picha gani? Pengine ni nini ambacho kama upande wa Bongo Movie unahisi pengine kikifanyika mtaweza kukidhi haja za mashabiki zenu ambao wanatamani kuwaona, kwa sababu kama ulivyosema kuna sehemu ni vijijini kabisa, pengine anaweza kupata nafasi ya kuangalia movie yako, asijue anamuona Johari wapi na lini.
Kwanza cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kuweza kuwatembelea na kuwafikia watu mashabiki wetu ambao wako mikoani na wilaya zote, ili kusudi waweze na wenyewe kupata ile nania kubwa. Sio mtu kila siku anakusikia tu wewe kwenye TV, anakuona tu kwenye TV, anakusikia tu jina, lakini hajawahi kukuona. Kwa hiyo tujipange tuweze kutembea kuwafikia mashabiki wetu. Kuna vitu vingi tunaweza tukapata na vitu vingi tukaona na ikatupa nguvu zaidi ya kufanya kazi zaidi.
Johari, nashukuru sana kwa time yako ese.
Asante.